Dada, hujue nafsi yangu inasononeka sana, hasa kwa hichi kilichotokea. Unajua wazazi wetu wamekufa kifo cha kutatanisha sana, na kama unavyojua ndo alikuwa nguzo kubwa sana kwenye maisha yetu. Yaani kwa kweli mimi nimechanganyikiwa, sielewi hata nini cha kufanya, na jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa hana huruma, kama kuwachukua watu wawili, basi hata angalau angemwacha hata mmoja mmoja tu wa kuweza kutufariji sisi. Hasa angalia maisha yetu jinsi yalivyo kwa sasa hivi.
Oh, kweli kijana unafurahisha sana. Unajua unafurahisha eh? Mimi nilitegemea mtoto wa kiume umri wako uliofika hapa unakuja dada, mimi oh, nimekuja kuchukua mabegi nataka niende kajitegemee. Mtoto wa kiume umekaa hapa unalia. Yaani unalia unalia mali za wazazi wako. Hivyo zinakutosha? Hmm?
Dada, hivyo maneno yanatoka kwenye kinywa chako kweli? Mbona kama vile mimi sikuelewa unachokiongea? Nipo kwenye ndoto au eh?
Unaota? Unaota nini sasa? Hmm? Yaani unaota ndoto gani labda?
Hebu nisikilize, nisikilize tu kwa umakini. Wewe ni dada yangu, sawa? Na hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi cha kukuambia tu, mimi hapa ndani siwezi kuondoka.
Hmm. Ama kweli. Ah ah. Wewe. Kumbe wazazi wako kukuambia ukweli eh? Hao walikuficha? Mimi labda nikwambie tu ukweli. Kama wazazi wako waliamua kukuficha wasikwambie ukweli, mimi leo nakwambia ukweli. Mimi na wewe sio ndugu. Yaani mimi na wewe sio ndugu na mimi wala sio dada yako. Mimi hapa kwenu nililetwa nikiwa bado mdogo, wewe ulikuwa bado hujazaliwa. Toka nyumbani. Nimekwambia nisikuone hapa. Nenda katafute maisha yako na hii nyumba sio ya kwako. Unanielewa? Mwangalie na nisikuone hapa. Sasa naenda kusuka, nikirudi nikukute. Shenzi wewe.
Ndugu wamenikatili, wamenitupa kule, sina thamani. E Mungu Baba, onesha njia, mwanao nazalilika. Ni nini nimekosea dunia, mbona natabika? HATIMA.